Hello Watanzania, Watanzania, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Jioni ya leo nimependa kidogo kuja kunena na ninyi katika mazingira yafuatayo. Hebu kwanza, kabla sijaenda mbali, naombeni tutazame kidogo hiyo video. Bila shaka wana wa Mungu wapendwa katika jina la Bwana, umeitizama hiyo video, lakini nilihitaji niwakumbushe kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 15. Nilitamani tutembee nacho kidogo. Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi kwamba mujihadhari na manabii wa uongo. Bila shaka nadhani mnasoma mstari kama huo. Sasa mimi najiuliza, na bahati nzuri kipindi hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kipindi cha Kwaresma kwa wale wenzetu wa Kristo. Sasa najiuliza, huu Kristo ndugu zanguni, tunakwenda kuweka wapi? Ukristo huu ambao ndo huu tumeachiwa na Bwana Yesu Kristo tunakwenda kuweka wapi? Kama sasa hivi makanisa yamegeuka kama sehemu za madangulo, makanisa yamegeuka kama sehemu za wanawake wanapojiuzia. Hebu tutazame vizuri hiyo video, jinsi ambavyo mchungaji anayejiita ni mchungaji mwenye maadili mema. Sasa hivi tumekuwa na makanisa ya hovyo, hayafai kabisa kuitwa ni makanisa, na sielewi kwamba hivi haya makanisa kwa nini mpaka inafika kipindi serikali inashikilia kupewa kwamba waendelee kufungua makanisa ya hovyo. Hapa ndipo narudi, nimekuwa nikizungumza, watu mnanishambulia sana, mnanishambulia kwa matusi mengi. Si wakatazi kwa sababu kila mmoja anaruhusiwa kunena. Hebu fikiria, kwa nini makanisa mengi yanaongoza sana kufanywa vitu vya hovyo na wanawake kama hawa eh? Ina maana dunia nzima wanawake ndio wenye shida tu. Mwanamke yuko tayari kuvua mbele ya mchungaji, anabaki yuko uchi, kwamba yuko anaogeshwa maji ya baraka. Ndugu zanguni, hii ni hali ya hatari sana, ni hali ya hatari tunakoelekea sasa. Ni wazi kabisa kwamba inafika kipindi sasa mpaka watu wanashindwa kuamini haya makanisa. Na watu wote hao wanakuja kwa jina la Yesu, na yeye alishazungumza tujihadhari sana na watu wa namna hiyo. Inasikitisha sana ndugu zanguni, inaumiza sana sana sana. Mimi niombe tu kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na hii Kwaresma, watu tutubu na kuiamini injili ya kweli. Tuwe na maadili sambamba na Watanzania wenye kumjua Mungu na wenye kujua dhambi tafasiri yake ni nini. Mambo kama haya hayafai kabisa kufumbiwa macho. Ifike muda watu tubadilike sana, tumtii Mungu aliye wa kweli kwa niaba ya kutekeleza agizo la Bwana Yesu Kristo. Na Bwana awabariki sana.